Ikiwa sasa hivi ni mida ya saa 1, kuna jambo jipya kabisa ambalo limetufikia kuhusiana na Zuchu, mpenzi wa Diamond Platnumz, ambaye hivi karibuni pengine anaweza kuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Lakini kwa wale wote ambao wanamjua kabisa Zuchu vizuri, kuna vitu ambavyo Zuchu mara nyingi sana anataka tufiche sisi wa Tanzania ili tusimjue vizuri, lakini kwa wale wote ambao wanamjua kiundani Zuchu wanajua vizuri kabisa balaa la Zuchu. Unajua mwaka jana kuna story moja ambayo ilisemekana kwamba Diamond Platnumz amemchiti Zuchu na huyu dada anaitwa Fantana, huyu ni msanii wa huko nje, na baada ya hapo inasemekana kwamba Zuchu alifanya vitu vya ajabu sana. Hii hapa ni video. Of course kuna video moja ambayo ilisambaa kipindi kile ikimuonesha Fantana na msanii Diamond Platnumz wanakisi pale na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu alipoiona ile video, na kipindi hiko msanii Diamond Platnumz alikuwepo South Africa, sasa Zuchu huku Tanzania inasemekana moja kwa moja akawasha gari pale hadi nyumbani kwa Diamond Platnumz na akaanza kuvunja vitu mbalimbali mule ndani kwa Diamond Platnumz. Hizo ndizo asila za Zuchu, lakini pia hilo ndilo balaa la Zuchu. Sasa imagine kwamba vitu gani ambavyo Zuchu anaweza kuharibu akisikia kwamba Diamond Platnumz anaenda kufanya maamuzi haya hapa, ambayo sasa hivi inasemekana kwamba hana budi, ni lazima tu Diamond Platnumz afanye hivi ili aweze kumridhisha Zuchu, lakini pia aweze kumridhisha Zari the Boss Lady. Bana, hili wiki kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu, na kuna baadhi ya Watanzania wanatamani sana siku moja Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady ili waweze kulea vizuri hawa watoto. Na watu wengi wanasema, unajua hii couple inakuwa inapendezana sana pale ambapo wanakutana kwa pamoja. Kwa mfano kuna video mbalimbali ambazo tumeziona Diamond Platnumz akiwa karibu na Zari, na watu wengi wanasema jamani, kweli kabisa, tukiacha na utani, Diamond Platnumz anapendezana sana na Zari. Sasa watu wengi wanasema sasa hivi msanii Diamond Platnumz ametumia muda mwingi sana wa Zuchu na amekaa muda mrefu sana na Zuchu katika mahusiano ya kimapenzi kuanzia 2020. Sasa akisema kwamba this time amwache Zuchu na moja kwa moja aende kwa Zari the Boss Lady, hiyo itakuwa haipo fair. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania wanasema hilo ni jambo ambalo alipo fair kabisa. Sasa kwa sababu msanii Diamond Platnumz ni Muislamu na dini ya Kiislamu inaruhusu kwa yeye Diamond Platnumz kuweza kuwa na wanawake zaidi ya wawili. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania wana suggest kwamba sasa hivi itabidi tu afanye hivyo, yani amvute huku Zari na pia upande wa pili huku amvute Zuchu, afunge nao ndoa wote wawili, kwamba Zuchu awe mke mdogo alafu Zari sasa awe mke mkubwa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema litapendeza na itakuwa ni jambo zuri kabisa kwa sababu hatamuumiza Zuchu. Sasa hilo jambo asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Zari anaweza akubali. Zari hana shida kabisa, na Zari mara nyingi sana ni mtu ambaye anapenda kuwa na urafiki na wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz tayari ametoka nao, mfano Tanasha Donna, mfano nani Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini shida inakuja kwa Zuchu, na hisi Zuchu kweli kwa namna ambavyo alivyokuwa na wivu kipindi kile akavunja DTV za Diamond Platnumz. Sasa imagine kwamba Zuchu anasikia taarifa hii hapa ya kuwa mke mdogo. Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema jambo hili litakuwa ni gumu sana kusikika au kupenya kwenye masikio ya Zuchu, lakini moja kwa moja sisi Watanzania tunahisi kabisa kwamba Zari hatakuwa na shida kabisa na jambo hili la yeye kuwa mke mkubwa na Zuchu kuwa mke mdogo. Jambo hili mimi pia nina suggest kwa asilimia 100 kabisa, ili wote wawe na furaha, lakini pia Diamond Platnumz asimuumize Zuchu, yani asimwache kabisa Zuchu na kuhamia mazima kwa Zari, kwa sababu Zuchu ametoka naye mbali, na unajua moja kati ya sifa ya Zuchu nyingine ni mtu ambaye ni mvumilivu sana. Hilo ni jambo ambalo linajulikana vizuri kabisa kwamba Zuchu ni mtu ambaye anavumilia vitu vingi na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako na utasuggest kwamba unahisi jambo hili ni zuri zaidi au vipi. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi, nikutakia siku njema.